Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Rajabu Akili Kabonga, ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, saa 10 Afrika ya Mashariki, na uko unaisikiliza hii hapa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ankis Kandes kutoka maeneo ya UK, Feza kutoka UK, Yasimu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Papi kutoka Afrika Kusini. Hawa wote wakiwa wako wanaisikiliza na kuitizama na kuisupport na kuishughulikia Baraka1 TV kwa ajili ya kuweza kufika mahala ambako yanastahili yaweze kwenda. Nilisema kwamba tutazungumza kuhusiana na masuala ambayo yako yanazungumza sasa hivi juu ya vita ya Goma, ambako East Africa watakwenda kukutana Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Rwanda Paul Kagame, wa Kenya William Ruto, pia na Rais wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia tutazungumzia kuhusiana na madai ambayo Rwanda iko inadai sasa hivi, sio tena kwamba kuja kutetea Wanyarwanda wadogo ambao wako Kongo, lakini ni pesa ambayo walikubalianaga na Joseph Kabila kwamba watakuwa wanawalipa M23 juu ya kubadedomaje kutokana na maperte yenye balifanyaga wakati wa vita. Ushaelewa? Donc unaona kisi niko naambia kila siku kisi Rwanda iko inaenda ina changer ma version. Kisha ukute Mnyarwanda umoya tu ama ni mtusi tu iko na defendre cause yenye hata na yeye pia hajui. Hii cause ba mingi hawajui. Na ba officier ba Rwanda ba mingi hii problem hawajui. Ni problem ya Kagame ye na clique yake na ba Americain na ba Français ba Belge ndio yenye biko na hii dossier. Balifinansaka franga mingi sana kumtoa Mobutu, bali perdre pesa mingi sana. Sasa ile biko nataka bakwe banairekipere mwizi njia. Et d'ailleurs mpaka leo hii eske bado hamwezirekiperaka tu façon ye muko muna exploiter ma minerai illicitement, hein? Muna exploiter, mnaipeleka nje, mnaenda kuuza. Mpaka leo hii zaidi ya miaka 30 mko mnapora Kongo. Eske bado tu hamjarizika na ni pesa ngapi zenye mli invest na kumua na kumuondoa Mobutu? Hiyo ndio tutakwenda kuzungumza pia. Na ujue kwamba rais anatarajiwa kwenda kuonana na Kagame, kama alienda jinsi nilivyosema juzi, kama alienda, kama hakuenda, tutajua hayo yote baadaye. So karibu sana na tuendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV. Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Meshaki kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, Ramadan Asani Ramadan kutoka Indiana, USA, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Emmanuel Mangombe, wote hawa wakiwa wanasikiliza vizuri sana na kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kabla sijagusia hapo, niseme tu kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, na hiyo operation tuko tunaendeleza kukusanya harakati za watu kuchangia fedha ambazo zitasaidia kuweza kwenda kuwatembelea ndugu zetu ambao wapo wanapigana uwanja wa vita. Kwa hiyo kokote ambako huko unatusikiliza, ambako unapatikana, fanya ima ile 11 uweze kuchangia kwa sababu ya kwenda kuwaona wale ndugu zetu kule. Unaona wako wanapigana kwa ajili yetu. They are fighting for our lives, they are fighting for our families, for our country and for everything that we have. So lazima tuwasupport kwa njia moja ama nyingine, chochote kile ambacho uko nacho. Kwa hiyo unaweza kutumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa screen yako. Unapotumia hizo namba itakurahisishia uweze kuwasiliana na Baraka1 TV na utapewa madirection kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tuko nayo. Hii platform ni platform ambayo iko inaendelea na itazidi kuendelea. Kwa hiyo usikae mbali ya TV yako. Rajabu Akili Kabonga. Yaani ndugu zangu, mambo ambayo tuko tunapitia sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yako yanakuwa na utofauti wake sana. Jinsi vita ilianza miaka ya nyuma jinsi ilikuja na mpaka sasa hivi vita iko naenda inabadilika. Ngoja nikupe ka historia kidogo tu. Wakati AFDL inakuja RDC, inakuja Mzaire, objectif ilikuwa ni liberation ya FDLR ya AFDL kuweza kuangusha utawala wa Mobutu, huku tukidai kwamba ni dictateur. Na huu utawala wa Mobutu ambao watu walikuwa wamekwisha kuuchoka au kuja kwa volonte ya Wakongole. Hii kitu watu ba mingi bajuake. Haikuja juu ya volonte ya Bakongole ama juu ya Bazairwa, bongo kabisa. Benye balikuja na hii mambo ya kumpindua Mobutu balikuwa ni Barwande. Rwanda ndio ilikuja na ile njia ya kumpindua Mobutu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Zaire ilikuwa ni menace kubwa mu niveau ya Afrique Centrale na Afrique de l'Est. Tuanzie kwanza huku ndio tutakuja kufikia hapa kwenye nilizungumzia masuala ya pesa, mazungumzo na vitu gani. Zaire ilikuwa ina menace, boso ku menace, ilikuwa inalazimisha, ilikuwa inawaendesha, ilikuwa inabakandamiza nchi zingine za Afrika ya Kati na Afrika ya Mashariki. Unaona, sasa ile ikafanya nchi moja kati ya hizo nchi kuweza kutafuta mwanya ambao watautumia ili kuangusha utawala wa Mobutu. Na ule utawala kuangusha, watauangushaje? Ilibidi Wafaransa, Waingereza, Wamarekani na Wabeljiji na Wabelgi waweze kuja na strategia ambayo watatumia ili kumwondosha mzee Mobutu. Na ili kumwondosha Mobutu watafanyeje? Walipitia kwa Yoweri Museveni, Uganda. Tayari kuna watu wamekwisha kuandaliwa. Yoweri Museveni ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukutana na mzee Laurent Desire Kabila na kuenda kumuintroduire mzee Laurent Desire Kabila kwa vice president wa Rwanda à l'époque, alikuwa ni Paul Kagame. Utajua kwamba wakati Rwanda inaanguka, Kagame alikuwa anajua role ya vice president. Mais yeye ndo alikuwa iko na pouvoir mingi, yeye ndo alikuwa na ni chief in charge wa jeshi. Jeshi lote yeye ndo mwenye alikuwa analiongoza, huku Petit James Kabarebe akiwa chef d'état major. Kijana mdogo sana kipindi hicho. Unaona bwana? Baada ya mzee Laurent Desire Kabila kwenda kutambulishwa kule, deja mpango yote baisha iprogramme bien. Sasa watasema tutaingia hai kule bila kuwa na sura ya mtu wa kule. Ndio kufanya recours Laurent Desire Kabila ndio kumkutanisha na Paul Kagame. Kabila alikia ingia deja anakuta mikataba iko pale. Sawa? Deja mikataba iko pale. Vike Kabila naye alikuwa ni opposant wa Mobutu na alikuwa anapigana na Mobutu miaka mingi, lakini bila organisation ya mzuri, na pia alikuwa ni commerçant, alikuwa anakuya na iba yake maminerais huku. Bo tuambiane ukweli, vitu vyote tuko tunasema bien. Anakuwa na exploiter maminerais wakati kuna rebellion yake. Alikuwa anaitumikisha naye pia juu ya kuexploiter maminerais. Anaiba Tanzania. Anaiba wapi? Tanzania. Sasa bilikuwa biko mal organisé. Après kumkamata Kabila ndo wakaenda sasa kuungana na Rwanda. Baadaye sasa bakabatia mu formation nyingine. Bakaanza kurecruter ba jeunes rwandais na maichi zingine, ba Uganda, Eritrea, wapi wapi wapi, bakafikisha plus kama maneuf pays hivi. Na hiyo programu yote hayati Mwalimu Nyerere Kambarage alikuwa anaijua. Naye pia alikuwa ni pare wa ile programu ya AFDL. Kisha wakakuja wakaingia Zaire, wakaelimine Mobutu akakimbia. Mwenye alikuwa prévu akuwe president akuwa Laurent Desire Kabila, alikuwa ni mwingine. Lakini vike ile mikataba yenye balisinye, Kabila akurizika na ile mikataba. Alisinyaka tu me alisema ipo siku hii vitu vitakuwa renversé. Na après kuchukua pouvoir, Kabila akataka hao watu warudie sasa kwao.
Pale sasa ndo chokochoko ikaanza. Na maanisha nini? Unaona hapa hakuna revendication ya Barwande aseme balikuya kulibérer ama kutetea Barwande venye biko minoritaire mu RDC, ase biko naonewa. Munaona sisi. Ilikuwa ni kumwangusha nani? Mobutu. Na ukizingatia wakati wa Mobutu Barwande balikuwa naishi bien. Unaona? Nani direkabi wa Mobutu alikuwa Bisengimana. Bisengimana ni nani? Ni réfugié rwandais mwenye alikuwa anaishi pale. Na wengine wengine tu tulikuwa tuko na ba major, ba colonel, ba capitaine ba rwandais mu FARDC, mu armée zaïroise. Walikuwa wako mle ndani. Sasa baada ya Kabila kuambia baondoke, ndo wakagoma. Ndo fujo ikaanza. Ba ministre wa affaires étrangères nani alikuwa nani alikuwa anaitwa nani jina inaniruka. Wakati wanaambia tu watoke, akakimbilia Rwanda, akarudia Rwanda. Donc wale wote walikuwa huko Mkongo, mebiko na mafamilia zao wapi? Rwanda. Babibi, batoto, bakuze, banani bote biko Rwanda. Me huku Kongo iko ministre, huku Kongo iko general, iko colonel, iko major, iko administrateur, ushaelewa, iko juge ku parquet, vitu kama hivyo. Sasa ile ikafanya Barwande bachukie kuona kazi yenye balifanya, perte zenye dome yenye bali enregistrer tout ça. Asa hapana, il faut récompense ifanyike. Na huku biko soutenir banani na ba occidentaux, bakapora bakapora we sa mambo ilikia kubadilika, bakamua mzee Laurent Desire Kabila, mambo yakajidi kuwa magumu. Ndio kule sasa masansiti ma mixage manini zikafanyika, bakaingia mu armée officiellement, bakakuwa nani? Bakongole. Ba Rwanda kutoka Rwanda biko na mafamilia za Rwanda, banaingia mu armée congolaise, banakuwa bakongole. Okay, sawa. Yote ilikuwa sous nani? Sous Joseph Kabila Kabange. Inaenda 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 inaenda, Mamadou Ndala anakuja anabapiga, anabapiga, kisha anamwambia usiende, anasema no, akapiga ile maperte d'homme yote na vitu vingine matériel tout ça, ikabidi Kabila batoke tena baende kudiscuter kule Kigali na Paul Kagame na Yoweri Museveni, bakakubaliana ke batakuwa biko na balipa franga kila mwisho wa mwezi mamilioni ya dolari. Sasa ni contrat itaenda mpaka mwaka gani? Ni miaka mingapi? Donc mpaka siku dunia inaisha, sie tuko tuna verser mamilioni. Nitatafuta ile montant, ni mamilioni kama iko boma 60 hivi mio, unaona? Hapana 60,000 dolari, hapana, 60 si kidogo, unaona? Sasa Fatshi anaingia ku pouvoir, Fatshi anachukua pouvoir, anakuta mikataba ile iko pale, wakampropose kwanza Martin Fayulu, bwana wewe unagagner ma élection ndio, lakini wewe ndio president mwenye ulichaguliwa sawa, lakini il faut ufate hivi hapa. Martin aseme mie wa Martin nikiingia ku pouvoir kwanza huu bwana mimi namfunga na hivi vyote hivi hakuna. Aseme kumbe ndio hivyo eh. Bakampiga chini. Fatshi Béton uko wapi? Bo hii hapa tuambiane kweli ndio kisi bilikuwa. Na hii ni story yenye mimi najua na ni story yenye pia ilifanywa uchunguzi wa hali ya juu na kila mtu anajua. Na Fatshi yeye peke rais wetu analijua hili. Unaona? Anaweza tu kufanya hivyo, kufanya semblant, mais iko reconnaissant kabisa kuko deal politique yenye ilifanyika ya yeye kuchukua na pouvoir. Na hii yote ndio hii sasa leo iko inamtoka mshingo, ndio hii hapa. Après kuchukua pouvoir akasema, akajiréférer na mzee Laurent Desire Kabila. Kabila alichukua na pouvoir akakubali, baadaye akaja akabageuka. Naye ndo akafanya vile vile. Akachukua pouvoir akiwa na lengo kwamba atakuja atageuka. Sasa kuliko sasa aweze kusimama sasa vizuri, afanye show ya mzuri. Ushavunja FCC CACH. Achana sasa na ba occidentaux, achana na ba américain na ba européen, ba français, ba belge tout ça. Achana sasa na hao watu, uende sasa kama ni Chine, kama ni Corée du Nord, kama ni Urusi, fanya coalition na hao watu wenye iko direct. Lakini ile kwake ikashindikana. Jua nini ilishindikana? Juu kwanza avant tout alikuwa anaishi Belgique. Donc iko na misingi yake Belgique. Familia yake iko Belgique. Mali zake ziko Belgique. Kwa hiyo akijidébarrasser na bazungu Vitu vyake vyote vitakuwa biko frene. Ndio maana unaona haiko na hajitoi ya 100% aseme atajidebarase na hii makontra. No. Sasa ile ndio yenye ilikia kuingia pale, akashindwa jinsi ya kufanya hii. Eske avunje moyo kwa moyo ama afanye nini? Ndio hii M23 ikachamka. Sasa alikataa kuanza kubalipa zile franga. Ndio wakaanza sasa rasmi kuingia na jeshi la Rwanda likaingia. Paul Kagame akasirika. Tuliongea hivi depuis zamani, lakini naona kama unaweza kwa sasa okay, tunaenda oh M23 M23. Erasmus Fatshi naye akajitahidi mu mafaso zake kuonesha communauté internationale kiona gisi niko hivi na hivi, akaonesha titi na hii miaka yote yote masambla yenye balikuwa biko nafanya bazungu, si wanajua ndio wana wewe tuko na contrat na wewe hivi, kwa tena utafanya hivi na yuko anaenda na anafanya kiti kuongeongea vile. Lazima hivi biko binaenda binazala matunda, licha kwamba hatupendi procedure, lakini ni makosa yenye rais aliweka mistake, na nafikiri avec haya makosa atajirekebisha kuanzia hii mwezi kisi tunaenda kumaliza, atarekebisha haya makosa, na tuna matumaini makubwa kwamba Kongo itakwenda tena kuanza kupata sura mpya na mambo yatakwenda kuwa mapya tena. Goma itarudi kama zamani, mji ambao watu walikuwa wako wanaishi kwa amani, kwa utulivu kabisa, mji ambao ni mji msafi kuliko miji yote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji pekee ambao unapokea watalii wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So baada ya hapo ikabidi Fatshi akataka kulipa zile pesa. Ndio hii vita ambayo unaona M23 na RDF na nchi zingine ziko zinakuja. Unaona hile pale. Nafikiri kwa hilo umenielewa kwamba Rajabu kweli alikuwa anaongea hii pointi na iko hivyo. Sasa baada ya M23 kuingia upande mmoja wa Goma na kuchukua baadhi ya maeneo vijiji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii pressure ambayo ilipanda sasa hapa na kuwa ya juu sana, serikali ya Kenya kupitia rais wa Kenya Bwana William Ruto aliwataka viongozi wa Afrika kuweza kwenda kukutana kwa ajili ya kuzungumza hili, na inavyosemekana sasa hivi Fatshi atakuwa yuko East Africa, kama si Nairobi basi ni Arusha, ambako kule ndiko kuna ofisi za East Africa ambako watakwenda kuzungumzia kuhusiana na haya mambo ya Rwanda kuweza kuondoka, na je, Fatshi atakubali kulipa hii pesa ambayo Joseph Kabila alisinye? Eske Fatshi hii pesa atakubali kuilipa? Na kama atalipa, atalipa baada ya miaka mingapi? Kongo iendelee kulipa hii pesa baada ya miaka mingapi? Je, itakuwa hivi pour du bon ama vitu gani? Unaona, sijui kwamba utakuwa una maoni gani? Ndugu yangu mtazamaji, wewe una maoni gani? Kongo iendelee kulipa hizi pesa ambazo hesabu yake ni kubwa mpaka miaka mingapi ili tubakie na amani? Je, wewe unataka Fatshi afanye nini kwa sasa hivi? Mambo ni maswali ni mengi ambayo watu wako wanajiuliza, na watu wapo katika kizungumkuti kiasi kwamba hawajui pa kushikia, hawajui pa kuachia. Lakini haya yote yatakwenda kubadilika endapo rais ataamua kuchukua maamuzi sahihi kwa ajili ya kuweza kumaliza hii vita ya moja kwa moja. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kusimamia vizuri sana huu mchakato pamoja na rais wa Kenya William Ruto ili kuhakikisha kwamba vikosi vyote vya magaidi ambavyo vipo DRC vinaondoka bila masharti yoyote kubaki ndani ya mji wa Goma, kwa sababu ni mji wa kimkakati wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali ya DRC. Hayo ndiyo ambayo nilitaka kwanza kuweza kuonyesha umma, jamii yote iweze kuelewa kwamba hii vita ambayo tuko tunapigana sio ile ambayo Wanyarwanda wako wanawazia, ama hawa Wanyamulenge ambao wanajiita Wanyamulenge ambao wako Minembwe na sehemu zingine wako wanawazia. Huu sio ukombozi wenu, hii ni vita ya maslahi. So Kagame iko nalilia maslahi yake, franga zake zenye alikuwa iko napewa. Unaona? Ndio hii iko napatia na mwe mule katikati. Mwe kama vile tu ni machombo. Eske mnaelewaga na kama mwe mko sema machombo tu. Mko mabouclier tuseme. Lakini yeye iko na vingine vyake vyake vyake. Hawezi bananga bote. Biko pale ni mabouclier.
Et d'ailleurs kuko habari kwamba il paraît que Nangaa inakuwa haiko tena, lakini sijasema hivyo, mais il paraît que Nangaa anaenda kuwa haiko. Convoy yake ilikuwa iliingia mu embuscade. Kwa hiyo kama au mkumuona Goma, donc Nangaa anakuwa haiko. Na kitu kingine, si mnakumbuka ile communiqué ya M23 inasema sikia, oh, Nangaa iko suspendu mu AFC, banasubiria mpaka commandement ya mpya tusa. Ile ilikuya, mais sina uhakika na ile. Ile ilikuwa ni mascarade. Mascarade yenye balifanya. Donc juma najua ke Nangaa hata apparaître tena mbele ya watu. Kwa hiyo il faut batume ile communiqué juu basi watu basikuwe na maswali mingi kusema mbona Nangaa haiko, iko alikufa. No, il faut communiqué ipite kwanza. Ke Nangaa iko suspendu na hawezi kujiangaje yote mujina ya AFC. Donc huko kitu tungali tunafuatilia hii tujue kweli Nangaa iko ama Nangaa amekufa. Corneille Nangaa. Mpaka ikifika kesho, mpaka kesho nitakuwa nimepata habari zote za Nangaa kama ipo mzima ama amekufa. Unaona alikuwa anatoka konvoy yake, nafikiri konvoy yake tuliona alikuwa anatoka, wanatoka wanaenda ili waweze kuingia Goma, lakini konvoy yake ilipata kushambuliwa. Sio habari ambazo tulizipata, na hivyo kama ni hivyo basi Nangaa atakuwa hayupo tena, atakuwa hatunaye. So kwa hiyo ndo hicho. Hawa wote wako wanaingizwa ndani ya mtego wa Paul Kagame na wao bila kujijua. Unaona? Kwa hiyo Wanyarwanda, nyinyi ambao mko Kongo, nyinyi ambao mlikimbiaga Kongo depuis zamani, mko mnaingia mvita ya kishenzi, mnaingia mvita yenye mweye amtaganye. Unaona sasa Kagame anapewa hizi franga zake, anarudia, mwe mtabakia huko, mtenda wapi? Mtabakia huko na muarme kama mlikuwa mko muarme, tutabatoa mwe bote. Donc kuliko mpigane, mpiganishe wadui, mkae ngambo ya serikali, mlifuata mawazo na akili za Kagame ambazo iko na wadanganya. So hii ni Baraka1 TV. Usikose kushare na kusubscribe pia. Operation yetu bado iko inaendelea, saidia mzalendo. Kwa hiyo ungana na sisi kwa nia njema kabisa kuwasaidia wazalendo wote ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tumia hizo namba ambazo uko unaziona hapo na hivyo tutaweza kuwasiliana. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.